Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ikiwa na jukumu kubwa la kutengeneza na kutunza daftari la kudumu la kumbukumbu la kielektroniki na kutengeneza mfumo mkuu wa utambuzi wa watu utakaokuwa na jukumu la kuwatambua watu kwenye mifumo mingine ya serikali, na matokeo ya mfumo huu ni kutoa kadi stahiki kila mtu kulingana na hadhi yake, kwa maana ya raia, mgeni na mkimbizi. Kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, NIDA ina jukumu la kukusanya taarifa sahihi za watu zenye kujibu maswali makuu: nani ni nani, yuko wapi, anafanya nini na anamiliki nini. Lengo ni kukusanya taarifa sahihi za watu zitakazowezesha kujenga mfumo wenye kumbukumbu sahihi zitakazotumika na mifumo mingine. Majukumu mengine ya NIDA ni kutengeneza kituo kikuu cha uchakataji, uhakiki, uzalishaji wa vitambulisho na uhifadhi wa kumbukumbu za kielektroniki, ujenzi wa kituo cha kujikinga na majanga yani disaster recovery site, ujenzi wa ofisi za usajili wa watu katika kila wilaya, pamoja na ujenzi wa miundombinu na kumlipa mkandarasi. Kukamilika kwa ujenzi wa mfumo wa utambuzi na usajili wa watu kunawezesha mifumo mingine ya serikali na binafsi kuzungumza na kubadilishana taarifa, mathalan mfumo wa kodi, biashara, utumishi, benki, mikopo ya elimu ya juu, afya, mawasiliano, hifadhi za jamii na mingineyo, na hivyo kuondoa durufu na pasipo shaka kuwezesha mifumo hiyo kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Kazi hii ambayo ni matokeo ya mfumo imebuniwa kuwa na matumizi mapana kutokana na aina ya teknolojia inayotumika, yani smart card. Hiki ni zaidi ya kadi, kwani mfumo wa contactless smart card unawezesha taarifa zote muhimu za mwombaji kuhifadhiwa ndani ya chip iliyofichwa ndani ya kadi, kulinda ubora, usalama wa taarifa na kufanya kitambulisho kudumu kwa muda mrefu. Taarifa zinazohifadhiwa ndani ya kadi ni pamoja na alama za vidole, picha, saini ya kielektroniki na taarifa nyinginezo binafsi. Taarifa hizi zinasomwa kwa kifaa maalum, yani card reader, ambacho kitatolewa kwa wadau maalum na wale muhimu wanufaika wa mfumo mama wa utambuzi watakaoruhusiwa kisheria kutumia daftari la kielektroniki yani database katika shughuli za utambuzi. Katika kumtambua mhusika ambaye ndiye mnufaika katika mfumo huu mama, kadi ya utambuzi itatumia alama za kibiolojia kwa maana ya alama za vidole badala ya utamaduni wa sasa wa kutumia saini, kwani saini ni rahisi kufanya udanganyifu kulinganisha na alama za kibiolojia za mhusika ambazo hazifanani na za mtu mwingine. Ndiyo maana mwonekano wa juu wa kadi hii una taarifa chache za mtumiaji kwa lengo la kuweka usiri na kulinda usalama wa taarifa za mtumizi. Lengo ni kumwezesha mhusika kupata kadi mpya yenye taarifa zake kwenye mfumo na kutoa fursa kwa mtumiaji kuhuisha taarifa zake iwapo kuna hitaji la kufanya hivyo. Zipo faida nyingi zitokanazo na kuwepo kwa mfumo wa utambuzi na usajili. Kurahisisha utoaji wa huduma kutokana na taarifa nyingi zinazomhusu mhusika kuwepo tayari kwenye mfumo wa utambuzi, mathalan katika huduma za kibenki, usajili wa wanafunzi katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Pia kutaondoa rudufu na kuiwezesha serikali kukusanya kodi ya Pay as you Earn ambayo kwa sasa inakusanywa kidogo kwa watu wanaotambulika na mifumo rasmi. Itasaidia serikali kuongeza wigo wa ukusanyaji mapato, utarahisisha upatikanaji wa mikopo katika mabenki na hivyo kuwezesha wananchi kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Pia itasaidia kubaini uhalifu wa kitaifa na kimataifa, mbali na kutumika na makampuni ya simu kwa huduma mbalimbali zikiwemo za biashara na malipo ya mtandao. Pamoja na faida za kimfumo, kutokana na teknolojia itakayotumika, kadi hii ambayo ni matokeo ya mfumo wa utambuzi itakuwa na faida zifuatazo. Ni kadi pekee itakayoweza kutumika kama leseni ya udereva. Kadi hii pia inaweza kutumika kama ATM card ya kuchukua fedha kwenye benki na kufanya malipo mbalimbali ya kielektroniki. Kadi hii pia inaweza kutumika kama kadi ya kupigia kura na hivyo kuipunguzia serikali gharama za kusafisha daftari la wapiga kura ambalo huigharimu fedha nyingi serikali. Aidha, kadi hii pia inaweza kutumika kama kitambulisho cha mlipa kodi, kitambulisho cha bima, hifadhi ya jamii na hata kumtambulisha mgonjwa kupata matibabu. Kadi hii inaweza kutumika kama hati ya kusafiria na hivyo kuifanya Tanzania kutimiza mojawapo ya sharti katika maridhiano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayoitaka kila nchi mwanachama kuwa na mfumo wa utambuzi na vitambulisho vya taifa kutumika kama hati ya kusafiria kwa wanachama wa jumuiya. Kukamilika kwa mfumo huu Kutaipunguzia gharama kubwa serikali kutengeneza mfumo mingine ya utambuzi na kuwa chachu ya taifa kupiga hatua za haraka katika kuleta maendeleo. Mchakato huu unachukua muda mrefu kwa kuzingatia ukweli kwamba Tanzania ni nchi iliyozungukwa na nchi 8 na watu wake huwezi kuwatofautisha kwa sura au rangi. Hivyo NIDA haina budi kuhakiki taarifa za waombaji na kujiridhisha usahihi wa taarifa zao kabla ya kutoa kadi ya utambulisho ili kujenga mfumo wenye taarifa sahihi za watu utakaotumiwa na mifumo mingine ya serikali na binafsi ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ubora wa mfumo huu ndio umewezesha NIDA kuweza kutambulika sio tu hapa nchini lakini hata nje ya mipaka, na hivyo kupata tuzo 2 za kimataifa nchini Ghana katika wiki ya utumishi wa umma mwaka 2013
Authority Tanzania. The reasons for the awards are as follows. Their packaging was very clear and transparent. Your product of introducing security information that ties national security as well as normal day-to-day needs together makes your ID card unique.
na mwaka 2014 kuwa moja ya taasisi bora katika mashindano ya teknolojia ya CIO 100 yaliyofanyika nchini Kenya.
Ministry of Home Affairs, National ID Authority, Tanzania.
Ni wazi kuchelewa kwa mfumo huu kumekuwa na athari nyingi kiuchumi, kijamii, kisiasa na hata kiulinzi na kiusalama, kama wadau wanavyoeleza, pamoja na kuainisha faida za mradi huu kwa taifa.
It's very interesting and very encouraging for us who are developing technologies or who are promoting technologies for the technology which has been used for the national identification system. This is the robust technology and it's up to date. The most important aspect is actually the technology which allows the possibility of having linkages for interoperability in all other sectors. This is something which is extremely important.
Delighted that this thing is happening now. It's a very long-awaited development, and I think the banking sector has been the one amongst the stakeholders who has been demanding for the national ID for various reasons. We have been the most affected, probably the most affected of all, because banking is knowing your customer. You cannot do what we do without knowing the customer very well.
I think that is even more relevant for a poor country, because then you need these countries to be able to utilize resources for their citizens. Now, a poor country won't have limited resources as well. So in that sense, it's important to utilize resources for the citizens in the country. Therefore, it's important to identify who is a citizen and who is not a citizen.
In our prisons, we are facing the problem of long sentences. And prisoners with long sentences or lifetime and other times lifetimers, we cannot send them outside the prison to work. But if we have proper identification, it will be very easy for us to manage their sentences outside the prisons.
As regard to the question of peace and security, having a national ID will help to enhance the country's peace and security in many aspects. For example, we'll be able to know who are involving themselves in international or cross-border criminality, like terrorists, smart human traffickers, and those who are dealing with illegal arms. Because if somebody is arrested, for example, in Somalia, for example, taking part in terrorist issues, and he has our national ID, then we will be able to know the kind of people who are dealing with these issues, and then we will take action to suppress the criminality.
If we are able to see the link of National ID with TRA, it will mean one less set of registrations. If we can see National ID linked to banks, it will be one less set of cards for us to carry. And if National ID rolls out a program where businesses can have a means of authenticating identity within our stores, that would make business just so much easier, because if we can uniquely identify you are in fact who you say you are, that just allows us to do so much more and deliver so many more services.
Ni wazi faida za mfumo huu ni nyingi, na kwa kuliona hilo ndiyo maana serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ikaamua kuwekeza katika mfumo huu adhimu kwa taifa.
Niseme kwa kifupi tu kwamba faida kubwa na muhimu kwa upande wa serikali ni kwamba unapowatambua wananchi wake popote walipo, hivyo kuwahudumia inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kwa sababu ya umuhimu wake, zoezi hili huendeshwa na serikali huamua kubeba mzigo wa kufanya hivyo. Watu wote wakitambuliwa nchini, sio tu serikali na taasisi zake zitanufaika, lakini hata shughuli za kiuchumi na kijamii zinazoendeshwa na watu na sekta binafsi nazo pia zinarahisishwa. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji vitambulisho vya taifa. Sasa hili wanasema maji ukishayavulia nguo sharti uyaoge. Na sisi maadamu tumelianza zoezi hili, tutalimaliza kwa marefu na mapana yake. Kwa sababu hiyo tutaiwezesha NIDA kwa hali na mali iweze kutekeleza kazi yake. Tumezungumza vizuri na katibu mkuu, mtashangaa kama watafanya tofauti, maana waliniahidi. Na mimi nawaamini, ni watu wazuri, watu waaminifu, ndio maana wako hapo. Wana hakika kwamba kiasi kile tunachokihitaji kwa mwaka huu tutakipata, tutafanya hivyo kwa mwaka ujao ili zoezi hili likamilike.
Na hii ndio ahadi ya serikali kwa wananchi katika kuhakikisha kuwa mfumo huu unakamilika na unaanza kutumika. Kwa pamoja tuunge mkono jitihada kubwa zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha mradi wa vitambulisho vya taifa unatekelezeka kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Kitambulisho cha taifa kwa maendeleo ya taifa.
Yamekuwa NIDA imeona haya, tukae mkao wa kula, tuijenge Tanzania yetu. Onana, tuijenge Tanzania.